Aolewe na thamani ya vitu vingi, hapana. Ila inaleta chachu pia kwenye mahusiano na kwenye watu ambao wana pesa waweze kuwatoa wanawake zao kwenye, yani kwa vitu vya thamani kwa wazazi wao, kwa sababu bwana, ku raise mtoto kuanzia umemzaa, umemweka tumboni, umemsomesha, ni kazi jamani. Kwa hiyo zile ng'ombe sio kwamba ni nyingi, hapana, hata zaidi ya vile nikiambiwa ametoa, mimi naamini.
Na tarehe 16 ilikuwa ni siku ya mabadiliko ya jina la Hamisa Mobetto na kuitwa Mrs. Hamisa Mobetto, kwa maana ndoa imekwisha. Ndoa tayari imekuwa. Na wewe ni mtu mmoja ambaye umekaa kwenye ndoa yako, japo kulikuwa na makashikashi hapa katikati, utatuambia ameishaje, lakini una kitu unaweza kumwambia Hamisa Mobetto na yupo kwenye ndoa, unachoweza kumshauri kwa experience yako kuwepo kwenye ndoa, ni nini vya kufuata zaidi na nini vya kuacha?
Ushauri wangu, wapendane, wasikilizane, asisikilize mtu yoyote yule. Yaani wasikilizane wao wenyewe, mke na mume, lakini wasisikilize ushauri wowote ule.
Na leo ni harusi ambayo ndio sherehe yao hapa wanafanya, na kwa maana ni harusi ambayo inawakusanyisha watu wengi, mastaa wa movie, Bongo Flava, wasanii wa muziki, wachezaji na vitu kama hivyo. Labda unategemea nini kukiona ambacho labda ukikiona kwenye harusi nyingine unasema leo naweza nikakiona hapa ndani, ambacho umetoka nyumbani unasema da, nitakiona tu hiki?
Mimi ni mbea, lakini kwenye harusi za watu huwa sileti umbea, na kuja kusapoti na kushiriki na kuwatakia baraka tu.
Ugomvi wewe na mume wako umeishaje?
Umeisha kwa kupitia wazazi.
Nani alikuwa mkorofi zaidi hapo ambaye anataka kulivuruga penzi lenu?
Hakuna, nilielemewa tu na ni mambo ya kifamilia na nimesamehe. Kwa sababu nimealikwa peke yangu. Yeah. Na uwaga mimi siongozani sana na watu.
Kila
Labda kwenye yeah, kidogo amebaki kwa sababu ametoka safari na amechelewa.
yani mume. Poa, tukutakie kila la heri na umependeza sana.
Asante, shukrani. Asanteni.
Asante sana.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.